Ndugu zangu, kwa vile kampeni za uchaguzi mkuu huu zimekwisha anza na mmewasikiliza wagombea urais wawili wakuu, tunafahamu mmeshawasikiliza wagombea urais wakuu wawili, mmeshanisikia na Watanzania wameshanisikia na kampeni yake, au sio? Sasa nafikiri ni jambo la maana, kama ambavyo ni mila na desturi ya chaguzi za aina hii kimataifa, nafikiri ni jambo la hekima kwa wagombea wakuu hawa wawili kukutanishwa pamoja katika mdahalo wa hadhara utakaorushwa. Ngoja. Nasema litakuwa jambo la neema, litakuwa jambo la afya kwa demokrasia yetu endapo wagombea wakuu hawa wawili watakutanishwa katika mdahalo utakaorushwa na televisheni zote za nchi hii ili waelezee maono yao na mipango yao kwa Tanzania kwa miaka 5 ijayo na kwa miaka mingi ijayo. Sasa kwa vile sijamsikia Rais Magufuli akisema chochote juu ya mdahalo huo, naomba nipendekeze kwake, kwa vile ameshakuwa rais miaka 5, hatakuwa na hofu ya kushindana na mtu ambaye hajawahi kuwa rais kama mie. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwake Mheshimiwa Rais wetu, lakini mwite nimtoe rai kwa mheshimiwa mgombea mwenzangu wa urais, tukutane kwenye mdahalo mbele ya wataalamu tutakaokubaliana nao kwa kutumia lugha yoyote ile inayoeleweka Tanzania, ili tuwaelezee Watanzania na tuhojiwe, kwa sababu mdahalo huwa ni pamoja na kuulizwa maswali. Tuhojiwe hadharani, Watanzania wajue tunavyoweza kujibu maswali mbalimbali juu ya mipango yetu kwa nchi yetu. Sawa sawa. Kwa napendekeza vyombo vya habari, hasa hasa vituo vya televisheni na wakubwa wa vituo hivyo, wapendekeze kwa mgombea mwenzangu Rais Magufuli, tuandae mdahalo, tukutane pamoja, tuache hii kuchengana chengana, kuogopana ogopana na vitu vya aina hiyo. Sawa sawa. Hilo la kwanza.